Vijana wa mtaa wa Ganahola, eneo bunge la Jomvu, wameandamana leo kukashifu kitendo cha mfanyikazi katika afisi ya mbunge wa Jomvu kumpiga ngumi mwenzao siku ya Ijumaa iliyopita walipotaka kuongea na mbunge na pia kudai marupurupu yao baada ya kufanya kazi ya kutengeneza barabara katika eneo hilo. Samson Mwasi na taarifa hiyo kwa kina.
Andrew Mwasi maarufu Mkenya Daima ni mwanaharakati na kiongozi wa vijana katika eneo hilo. Anauguza majeraha baada ya tukio hilo na amekuwa miongoni mwa vijana hao waliokuwa wakiandamana. Akizungumza na wanahabari, Mwasi amesema hawakuwa na ila mbaya na mbunge, ila walitaka kuwasilisha malalamiko kadhaa kwa mbunge wao kuhusiana na ujenzi wa barabara hiyo.
Sisi tulikuwa na ajenda tano kuu za kuzungumzia. Ajenda ya kwanza ni information. Ino barabara tangu ianze, sisi ndo tulikuwa vijana kipaumbele wa kuhakikisha ino barabara inafanya. Watu walivunjiwa na sisi ndo tulizungumza nao, wakavunja kwa hiari bila kulipwa. Lakini mpaka leo hata nyinyi mkitembea angalieni kama mtaona board ambayo inasema ino barabara nani ni contractor, imelipwa na nani, inaanza lini, inaisha lini. Mkiona ipigeni picha mseme si ni waongo. Tukitaka kulizungumza ngumi surani. Hiyo haikutosha. Jambo la pili, katika yale maelewano ya kupanga bei ilikuwa contractor atatupatia 500, ofisi ya mbunge itatuongezea 100. Lakini hivi tumefikia hapa ambako kazi imekuwa ngumu zaidi, tunavunja mawe na nyundo, 100 imesemekana zimekatizwa. Kwa nini kule zilikuwa zinatoka hazitatoka tena? Hasa sisi tulikuwa tunataka kujua kwa nini zile 100 zikatizwe. Kutaka kuuliza ngumi surani. Haya. Mbunge kwa matamshi yake mwenyewe alisema ananitamani na anataka dakika 5 sparring na mimi. Kwa hivyo mimi nitawaomba vyombo vya habari, labda mbunge azungumze vizuri, anataka sparring aina gani na mimi, lakini vile naelewa sparring ni ndondi, mimi na yeye. Kwa nini mimi nipigane na mbunge wangu?
Niko katika maeneo ya Ganahola, eneo bunge la Jomvu, ambao kijana Andrew Mwasi alikotaka kujua maendeleo ya jamii yake alipopigwa ngumi na mbunge wake wa eneo hili. Tulienda mpaka kwa afisi ya mbunge wa Jomvu na hatukuweza kumpata mbunge huyo, wala wasaidizi wake waliokuwemo hapo hawakuweza kuongea kuhusiana na jambo hilo. Hatimaye tulielekezwa kwa msemaji wa eneo bunge hilo Moffat Mbura, ambaye alikuwa amekita kambi katika afisi ya mkuu wa tarafa ya Jomvu.
Alikuwa amekosa commotion katika function. Jambo la nne, alikuwa amekosa heshima kabisa.
Katika harakati zetu za kumtafuta mbunge wa eneo hili la Jomvu, Bwana Twalib, hatimaye tuliweza kumfata meneja wa mawasiliano wa eneo bunge hili Bwana Moffat Mbura, akatueleza kwamba yote yaliyofanyika, lakini si kwamba kijana yule alikuwa assaulted Bwana Andrew Mwasi, lakini kwa sababu vijana hawa wanasukumwa na mwanasiasa ambaye anapinga maendeleo ya eneo hili. Samson Mwasi, Pwani TV.